Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kuweza kukutana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Alhamisi nyingine Mungu ametupa, wacha tukalipokee neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, Alhamisi ya leo ningependa niweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 35, na Biblia inasema, ni nani atakayeutenga ama atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au dhana au njaa au uchi au hatari au upanga? Hili ni swali linaulizwa, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Baba, nena nasi kupitia hili neno lako, kaimize watu wako, karekebishe watu wako, kawape watu wako mwelekeo, na juu zaidi, wacha tukapate maarifa ambayo yatatuwezesha na hata kushinda changamoto mbalimbali katika haya maisha, maarifa na ambayo yatatuwezesha kutoangamizwa, maana tumeujua ukweli. Jitukuze kupitia neno lako na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hapa tunaona ni Paulo anakuwa anazungumza, na Paulo anakuwa anauliza swali rahisi sana. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Hili ni swali linaulizwa, na labda nazungumza na mtu na ambaye upendo wa Kristo, labda umetengwa na upendo wa Kristo, umetengwa na dhiki, umepitia shida mpaka ukaacha kumtumikia Mungu, umepitia shida mpaka ukaacha kumpenda huyu Mungu. Labda ni njaa, labda ni uchi, labda ni hatari, labda ni upanga. Anauliza swali, ni nini hilo litatutenga na upendo wa Kristo? Maana kuna jambo alielewa hapa. Unaposoma unaona anauliza na anajibu, anauliza niki? Hapana. Kwa sababu tunapompenda Kristo hakuna lolote lile na ambalo linatutenganisha na Kristo, maana yeye kwanza alitupenda, na kwa sababu alitupenda nasi twampenda, na hivyo upendo wetu na Kristo umeshikamana. Na hivyo Paulo anapouliza lile swali anamaanisha upendo wa Mungu ni sugu, upendo wa Kristo tunafaa kutembea na ule upendo. Na Kristo akawa anatuonyesha jinsi tunaweza tukatembea na huu upendo wa Kristo. Yesu akasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu, upendo, kumpenda Kristo ni kuzishika amri zake. Na hivyo katika hili pendo, Paulo anauliza nini hilo litatutenganisha na upendo wa Kristo? Maana yeye ashatupenda, ashatoa uhai wake, nasi kumpenda ni kulishika neno lake, ni kushika amri zake, na tunapozishika amri zake, njaa haitatutenga na lilo pendo. Hali changamoto hazitatutenganisha na upendo wa Mungu, hazitatufanya tuache kumpenda Kristo. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alipokuwa anaondoka chini ya jua alielewa hili na akatuambia nini? Duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, msiogope, maana tayari nimeushinda ulimwengu. Anawaambia, nimewaambia ili muwe na amani na ili msipoteze amani. Maana tunapopoteza amani kutokana na njaa, kutokana na hali za maisha, ni kumaanisha tunapoteza upendo wa Yesu, tunaacha kumpenda Yesu. Pale ndipo utapata watu wanakuja wanauza Ukristo wawache nitumie hilo neno, wanauza Ukristo yao na mali, wanaambiwa tutakupea 1, 2, 3, wanakubali, maana wameruhusu Watenganishwe na upendo wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, upendo unaozidi vikwazo, upendo unaozidi vikwazo. Watu wengi katika ya maisha wanaamini maisha ni rahisi, au labda wanaamini wanapompokea Kristo maisha yatakuwa tambarare, mambo yatakuwa smooth, na ikiwa kitu kinahisi vizuri watakifanya, na kikianza kuwa kigumu au kukosa starehe wanakikimbia. Angalia, mtu utasikia mtu akisema nilidhania nikiingia kwa Kristo mambo itakuwa rahisi, lakini anapopitia changamoto lile pendo lake linapoa. Unakumbuka katika kitabu cha Ufunuo Yesu anakuwa anazungumza na yale makanisa saba, na anaambia ili kanisa, anaambia kanisa ya Efeso, niko na jambo moja dhidi yenu, mmeuacha ule upendo wa kwanza. Paulo hapa anauliza, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Tunaweza tukatafakari siku ya leo, nini hilo ambalo limekutenga na upendo wa Kristo? Unaweza ukaangalia na ukarekebisha. Labda ulihisi maisha yangekuwa rahisi, lakini yakawa magumu, na kutokana na hilo magumu ya maisha, changamoto za maisha zikakutenga na pendo la Kristo. Lakini Kristo alitupea siri, siri ya kumpenda Kristo. Wakati tunapompokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, ni sisi kulisoma neno lake, na ndio maana Daudi anaelewa hii siri, anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu na ili nisije nikakutenda dhambi. Wakati tunapoacha kumpenda Mungu kwa sababu ya njaa, hiyo ni dhambi. Anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Kwa sababu umempenda Mungu, umeshika amri zake, umelishika neno lake, na hiyo ndio kumpenda Mungu. Na ukishika lile neno, hakuna lolote lile, iwe ni magumu ya maisha, hayatakutenga na pendo lake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, Mungu anatuita kwenye kiwango cha juu zaidi, kiwango cha kuishi kuitikia upendo wake. Maana tukiitikia upendo wake tutampenda, na tukimpenda hatutaruhusu chochote kiingie katikati ya ule upendo. Mfano mzuri, watu waliooana, utaona watu wanafanya juu chini, na ili lile pendo lao, lile penzi lao lidumu. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kuwa na penzi, na wakati tunaona linapungua kwa Mungu, tunajaribu juu chini lile penzi lisipungue, ule upendo usipungue. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alielewa hili kwa ndani au kwa undani. Katika mstari wetu na ambao tumeusoma siku ya leo, unaonyesha kwamba hakuna dhiki, mateso au taabu yoyote inayoweza kututenga na upendo wa Kristo. Paulo aligundua kuwa upendo si swala la urahisi au starehe, si hisia za kupanda na kushuka, bali ni msimamo unaoimarisha nafsi yako hata mambo yanapokuwa magumu kila upande. Maana unampenda Kristo, hautaruhusu chochote kiingilie pale. Kwa sababu hii, katika Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19 hadi 28, Biblia inakuwa inasema ya kwamba, inakuwa inaelezea, nitaelezea sitasoma. Alipigwa mawe hadi kudhaniwa amekufa, lakini alisimama na kuendelea kuhubiri pendo la Kristo. Nini litanitenganisha na upendo wa Kristo? Ni kupigwa. Paulo anatuonyesha hapa, hapana, haiwezi kanitenganisha. Nilipigwa wakaacha nimekufa, lakini bado sikuacha kumpenda huyu Kristo. Maana anasema ya kwamba yeye aliitwa, Mungu aliona ni vyema kumdhihirisha mwanawe Yesu Kristo ndani yake, na ili apate na kuwahubiria mataifa neno lake. Maana amemjua Kristo, wamependana, na hivyo hakuna lolote lile lingemzuia. Vivyo hivyo na sisi tumemjua Kristo, kwa maana alitupenda, nasi tunastahili kumpenda na ni kulishika neno lake, ili si penzi la hisia na ambalo ukipatikana changamoto utaachana na hiyo penzi. Ili ni penzi la kufa kupona hadi mwisho wa dahari. Alituambia atakuwa pamoja na sisi, ametuahidi. Maji mpenzi wako amekuahidi hatawahi kuacha, hata wewe utajaribu juu chini, Usiwahi muacha, lile penzi lisiwahi pungua. Vivyo hivyo ndio Mungu ametuita, na ndio maana Paulo anatufunza hili. Angalia hapa, uamuzi huo wa kuendelea na injili wa Paulo au kusukumwa na urahisi, bali na upendo. Hii ndio Mungu anaotuitia kuifanya. Mwamini aliyekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini aliyekomaa amtumikii Mungu tu inapokuwa rahisi na yenye kusisimua. Anamtumikia kwa sababu anampenda. In simple, Mkristo aliyekomaa amtumikii Mungu inapokuwa rahisi, mambo yanapokuwa smooth, unapokuwa na kila kitu unachokihitaji, mambo yanapokuwa yanapendeza. Mkristo wa kweli na aliyekomaa anamtumikia Mungu kwa sababu anampenda. Hiyo inamaanisha kwamba hata unapojisikia una nguvu ya kuomba, bado unaomba. Hata hakuna anayekushukuru, bado utamtumikia. Unasoma Biblia, unaabudu, unatoa, unasamehe, si kwa sababu kila wakati ni rahisi, bali kwa sababu unampenda Mungu. Na nasema ukinipenda utazishika amri zangu, na licha kwamba ni chungu, amri zake zinasema usiposamehe Baba yangu wa mbinguni hatakusamehe. Na kwa sababu umezishika amri zake, licha ya kwamba ni ngumu, bado utasamehe, maana unampenda. Upendo unaozidi vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Hisia hubadilika, lakini upendo ubaki imara. Kwa hiyo komaa katika upendo, na utakomaa kwa kuonyesha ule upendo, kwa kulisoma neno la Mungu na kulishika na kulitenda, kulitii. Hapo ndipo ukomavu wetu kama Wakristo utaonekana. Hatutafanya mambo maana yanatupendeza, hatutafanya mambo maana ni starehe, hatutafanya kwa sababu ni rahisi, lakini tutafanya kutokana na pendo letu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ishi zaidi ya hisia na mabadiliko ya hali ya moyo. Acha kuishi na hisia, maana huyu anakaa vizuri wa kupendwa, huyo ndio utapenda. Mwingine maana alikuangalia vibaya utamchukia. Lakini neno la Mungu linasemaje? Tuwapende maadui zetu na tuwaombee wanaotuudhi. Na maana unampenda Mungu, pendo lako halitapungua. Utatii neno lake, utazishika amri zake na utazidi na kumpenda. Chagua upendo kuliko urahisi, kwa maana huo ndio uthibitisho wa kweli wa ukomavu wa kiroho. Katika Zaburi 103 mstari wa 17, Biblia inasema, lakini upendo wa Bwana hudumu milele kwa wale wamchao, kwa wokovu wake unaenea hadi vizazi kwa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Bwana hudumu milele kwa wale wamchao. Warumi 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Tena tujivune katika mateso, kwa sababu tunajua kwamba mateso hulea uvumilivu, na uvumilivu huleta tabia iliyo thabiti, nayo tabia thabiti huleta tumaini, na tumaini hili halitatufanya tuwe na aibu, kwa kuwa upendo wa Mungu umemiminwa mioyoni mwetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii kazi hatuifanyi peke yetu, kuna Roho Mtakatifu aliyemimina pendo ndani yetu, na si pendo tu hivi, ni pendo la kumpenda Mungu jinsi alivyotupenda, na tukimpenda, maana Mungu ni upendo na tumempokea, anaishi ndani yetu, ni pendo linaloishi ndani yetu, ni mapenzi, ni upendo. Yesu akasema, iwapo mtapendana nyinyi kwa nyinyi, hapo ndipo watu watajua nyinyi ni wafuasi wangu, wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili na uelewe hili kwamba Mungu anataka tumpende, upendo unaozidi vikwazo. Ninapomalizia nasema hivi, hisia hubadilika, lakini upendo unabaki imara. Kwa hiyo komaa katika upendo, ishi zaidi ya hisia, chagua upendo kuliko urahisi, kwa maana huo ndio uthibitisho wa kweli wa ukomavu wa kiroho. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Wewe uketie juu zaidi, unastahili sifa zote na unastahili utukufu. Zungumza nasi Baba, ili neno lako umezungumza nasi. Mungu wetu tusaidie, na ili tukakomae, tukawe Wakristo waliokomaa, na ili tudhihirishe pendo letu kwako, na ili tujulikane kwamba sisi ni wanafunzi wako kwa kukupenda, kwa kutii amri zako, kwa kulishika neno lako. Baba, tusaidie mara na ambapo pendo letu limepoa, tunaomba ukatusamee. Tunaomba Mungu wetu kuanzia siku ya leo, maana ili pendo limemiminwa na Roho Mtakatifu uliyetupa aishie ndani yetu, wacha akalimimine tena upya. Baba, tunamruhusu akamimine upendo upya katika jina la Yesu Kristo. Jitukuze mfalme mkuu na mtakatifu, na ujiheshimishe, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mungu wetu, asante maana umekuwa mwema. Mungu wetu, asante maana wewe ni mkuu. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Ili neno limekuwa la baraka, unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako, unaweza ukatoa, maana pia haya madhabahu yamekuwa ya baraka, na tunamtolea Mungu kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Mtolee Mwenyezi Mungu kwa 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Tupatane hapo kesho Ijumaa, na najua Mungu atanena nasi, Mungu atazungumza nasi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili kila siku ulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.